Wewe ni dhambi gani kubwa sana waiona umetenda, ni nyekundu haina msamaha. Dhambi zote zimelipiwa na Bwana Yesu. Jipe moyo usifadhaike sasa. Pokea upendo wake Bwana Yesu, zitubie dhambi zako, uziache upate msamaha. Pokea upendo wake Bwana Yesu, zitubie dhambi zako, uziache upate msamaha. Dhambi zote zimelipiwa na Bwana Yesu. Jipe moyo usifadhaike sasa. Dhambi zote zimelipiwa na Bwana Yesu. Jipe moyo usifadhaike sasa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brothers,
Mungu ametuwezesha tena
God has enabled us again
kuiona siku ya Alhamisi.
to see this Thursday.
Siku hii ni siku ya mateso ya Bwana Yesu
This day is a day of persecutions of Jesus Christ
kwa ule upendo alionao kwetu.
because of the great love he had on us.
Siku hii ndio siku ambayo yeye aliteseka sana.
This day, that is the day was greatly persecuted.
Usiku huu wa leo, hii siku ya leo ni siku ya mateso yake,
This night, this day is the day of his persecutions.
na ana hiari na anakubali yale mateso yote yaje kwake,
And he was willing and he was accepting all the persecutions that they may come upon him,
maana haja yake ni kulipa deni
because his desire was to pay the debt for the whole world.
la ulimwengu mzima. Dhambi zote tulizofanya, yeye anachukua ule mzigo, anaubeba kwa mabega yake.
All the sins that we committed, and he was taking the burden. He was carrying it on his shoulders.
Ulitukana babako, ulitukana mama, ulitumwa ukakataa.
You insulted your father, you insulted your mother, you sent, you refusing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo yote yeye anachukua yeye.
All that, he was taking it upon him.
Kila kitu kiovu ulichokifanya hapa duniani, hii ni siku yeye anabeba ule msalaba, anataka akulipie deni lako
Everything evil that you did on earth, this is a day he was carrying the cross. He wants to pay for your debt
kutoka kwa shetani akuregeshe kwa Mungu.
coming from the devil and to return you into God.
Maana shetani anafanya kuiba wanadamu, si wake yeye, anawaiba kutoka kwa Mungu awafanye wake yeye.
Because the devil is stealing human beings that don't belong to him. He's stealing them from God. And then he makes them to belong to him.
Sasa Yesu ameamua kuwatoa kule kwa shetani awarudishe kwa Mungu.
So Jesus has decided to take them out of the devil and to return them to God.
Yuko tayari kulipa ile deni la kila mwanadamu.
He is ready to pay the debt for every human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema kila atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
And then he says, whosoever wills, let him come and take the water of life free.
Haokoi mtu kwa nguvu.
He's not forcing anybody to salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakulazimishi.
He's not forcing you.
Amelipa deni kwa hiari yake.
He is paying the debt on his own willingness.
Maumivu yote yakaja juu ya mwili wake kwa hiari.
All the pain that is upon his body, willingly, and he is saying, if you're willing, come and take the water of life free on your own willingness.
Na anasema kama unataka uje utoe maji ya uzima bure kwa hiari yako wewe nao.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo yuko tayari yeye mateso ya kila aina, apigwe makofi, atemewe mate, avikwe taji ya miba.
So he is ready, Jesus, the persecution of all type, or slappings, that he might be spat on. He's given a crown of thorns.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwisho akasulubiwe.
Eventually to be crucified.
Lakini hayo yote ni upendo alionao kwa mwanadamu, alivyotupenda sisi.
But all that is the love that he had upon human beings. The way he loved us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi alivyotupenda ndipo yuko tayari maumivu yoyote yale yaje kwake ili wewe uokolewe.
The way he loved us, that's why he is ready all that pain that they may come upon him so that you can be saved.
Huo ni upendo wa namna gani?
That is a great love.
Ndio anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi
That's why he says, there isn't anybody with so great love than this, that one gives out his own life for the sake of his friend.
kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna hapa duniani.
There isn't any other on the earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa namna hiyo hakuna.
Such great love, there isn't.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tunaendelea na mkutano wetu,
So today is a day of prayers. We continue with the crusade.
lakini kabla hatujaenda kwa maombi, Bwana Yesu asifiwe sana, tunaongozwa, tunafundishwa, tunaonyesha njia mpaka tukienda magotini tunaenda tukiwa na lengo.
But before going there to the prayers, amen, we are guided, we are taught, we are shown the way. Until when we go down kneeling, we go there having an aim.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati
So without wasting any time, the speaker,
mnenaji wetu, naomba karibu Pastor,
I say, welcome, Pastor.
uje unene nasi, uje unene nasi, tuongoze katika maombi haya ya Alhamisi ya leo tukiwa tunaoendea mkutano.
Come and talk to us. Come and talk to us. Guide us in these prayers of this Thursday that we're going toward the crusade.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunahesabu tayari tuko mkutanoni.
But we are already counting that we are inside the crusade.
Haleluya. Kwa hivyo karibu uje unene na sisi, utuambie kama jana na kuzidi na kuzidi.
Hallelujah. So welcome. Come and talk to us and tell us, as you told us yesterday, and even more than that.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome very much. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Jioni njema, Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja,
It is a good evening that the God of the founder has brought us together.
kutulinda tangu jana
He secured us from yesterday
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Unajua yeye
We know that
hata kama vita gani viko, yeye moyoni anaomba na kwa ajili yetu.
whatever war he's undergoing, but in his heart he is praying for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana waona tunatiwa nguvu
That's why you see you have been strengthened
kuja pamoja
to come here together,
kukumbushana
that we may remind each other. Reminding each other
safari yetu hii tulio nayo.
concerning our journey that we all have.
Ndio jana tukajifunza na kukumbushana.
That's why we reminded each other yesterday and learned.
Tusomee tena hiyo Warumi 8.
Let us read from the book of Romans chapter 8.
Tuko hapo hapo tu
We are still there
kabla hatujaenda kwa maombi yetu,
before we go to our prayers.
kwamba vile wewe ulivyo na mimi nilivyo,
That the way you are and the way I am,
hatuko hapa kwa bahati.
we are not here by luck.
Mungu alitujua tangu asili.
God knew us from the initial beginning.
Alikujua wewe tangu asili,
He knew you from the initial beginning, and he knew me from the initial beginning, that I would be there.
alinijua mimi tangu asili kwamba nitakuweko. Amen.
Amen.
Alikujua wewe tangu asili na alinijua mimi tangu asili kwamba nitakuweko,
He knew you from the initial beginning, and he knew me from the initial beginning, that I would be there,
na ndivyo uko na ndivyo niko.
and that's why you are here and also I'm here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema tena wale aliowajua yeye akawachagua,
And again he is saying, those whom he knew, he also chose.
Na aliowachagua kawahesabia haki, na aliowahesabia haki kawatukuza.
And those he chose, he justified them. And those he justified, he glorified.
Ndio nikakwambia ya kwamba ni wewe uwe na haki moyoni.
That's why I told you that it is you to have in your heart.
Wako wengi hata sasa wako ulevini, wako dhambini, wana mashaka, lakini hata wakaambiwa Yesu anaokoa, wanasema niache mimi,
There are many who even drinking at this time. They are committing sins. They have problems. But even if they are told that Jesus can save you, they say, leave me alone.
maana hawajachaguliwa.
Because they have not been chosen.
Amen.
Amen.
Wako hata ukimwangalia mashaka alionayo,
They are there. Even if you look at the problem that he has, you are even merciful to him.
hata wewe unamhurumia, utamwambia uzuri wa Yesu mwingi,
You tell him the goodness of Jesus Christ.
lakini anasema niache,
But he tell you, leave me alone.
maana hajachaguliwa, hajaitwa.
Because he has not been chosen. He has not been called.
Ndio Bwana Yesu alisema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba Mungu.
That's why Jesus said, there isn't anyone who comes to me unless he has been drawn by my Father God.
Kwa hivyo tuko hapa, tulichaguliwa na Mungu Baba.
So we are here. We were chosen by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akatuita ili atuhesabie haki, ili atutukuze.
And again he called us that he may justify us, that he may glorify us.
Basi ni furaha ya namna gani hiyo, kwamba wewe ulichaguliwa na Mungu
So what great joy is that? That you were chosen by God, and again he called you so that he may justify you and justify me.
tena akakuita ili akuhesabie haki na anihesabie haki. Hilo tayari ni furaha tosha hiyo.
Already that is great joy to all of us.
Itaweza kufanya hilo tayari hilo laweza kufanya ufurahi hata una tabu gani, una mashaka gani huyaoni.
And that one also, it can make you rejoice. And whatever problem that you are going through, you may not see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba kumbe mashaka yale si haki yangu
That knowing that this problem is not my right, and this problem is not my right, and again you be proud that I was chosen.
na mashaka yale si haki yangu, tena ujivunie mimi nilifanya kuchaguliwa. Yaani Mungu afanye kuchagua
That God to choose you.
utoke kwa mashaka.
That you come out of problems.
Basi hata kama kuna mashaka gani mimi siyaoni,
Then if whatever problem you are going is not a thing, you know that they'll eventually go away.
najua yataondoka tu, kiwa Mungu alinichagua na akaniita, sikunichagua tu tena aniache huko nje.
If God has chosen me, and he also called me, not only choosing me and leaving me outside, but he chose you, and again he called you, come.
Amekuchagua tena akakuita njoo. Ndio sasa tuko hapa.
That's why we are all here.
Sasa hata kama kuna tabu gani, mimi naamini ataniokoa nayo tu.
So even if there is any problem, I believe he's going to deliver me from that problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo tayari nimekwambia, lawezekana ukitembea unaimba tena kwa furaha nyingi.
Already that is telling you, whenever you are walking, you may be singing with great joy.
Hata umelala njaa unaimba kana kwamba umeshiba.
You are sleeping hungry, but you are singing like you are fed.
Hata kuna tabu gani huioni, unaamini yeye aliyenichagua tena akaniita ataniondolea tabu ile na tabu ile na tabu ile.
If whatever problem it is there, but you're not seeing it. You believe in the one who chose you, and again he called you, will remove all the problems that I'm undergoing.
Unaweza kufurahi kwa hilo moja
So you can even rejoice with that on one thing.
kutoka chini ya moyo wako, si kwa sababu watu wanasema, si kwa sababu mhubiri anasema, kutoka ndani ya moyo wako ujaliwe kuamini hilo na ujaliwe kufurahi hivyo, kesho utaona zile haki umezipata,
From the bottom of your heart. Not because people are saying, not because the preacher is saying, but right from the bottom of your heart, you are unable to believe that, and you are unable to rejoice in that. Tomorrow you see that all your rights have got them
maana umeamini.
because you have believed.
Tusomee
You
Maana wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita; na wale aliowaita, hao akawahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
sasa. Hicho ni kitu kiwe ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe binafsi,
So that it is something to be in your personal soul.
si ndani ya pasta.
Not inside the pastor.
Furaha hiyo ya kuwa wewe ulichaguliwa
The joy that you have been chosen
tangu asili, Mungu alikujua na alinijua.
from the initial beginning that God knew you and he knew me, that you should have that joy in your soul.
Furaha hiyo uwe nayo katika nafsi yako. Haleluya!
Hallelujah.
Uamini hivyo moyoni mwako na ufurahi hivyo moyoni mwako
That you believe that in your soul and you rejoice that way in your heart.
kwamba mimi Mungu alinipenda na akanichagua nirithi mema.
That I God loved me and he chose me that I may inherit good things.
Kwa hivyo hata kama kuna shida gani, hata kama kuna ubaya gani, wengi wanaishi wokovuni kweli, waliitwa kweli, lakini kuamini mioyoni mwao hawana.
So even if there is any problem, even if there is any evilness, people are living in salvation. Many were called, but then believing in their heart is not there.
Wanafuata ya Mungu maana mhubiri amesema,
You are following the word of God because the preacher said,
lakini imani mioyoni mwao, hakika mioyoni mwao hamna.
but then personal faith in their heart is not there.
Shida ikija anashangaa,
When a problem comes, you are surprised.
walisema shida hii itaniondokea, mbona imenipata?
They said this problem will go away, but why has it come to me?
Walisema nikiokoka ndio nitapumzika, mbona ndio shida ile imekuja hivi?
They said when I come to salvation, I will get rest. Why is it that this problem has now come to me?
Na mbona nimepata na matatizo yale sasa?
And why has this problem also come to me?
Na mbona ndio yale yamekuja tena?
And why has that also come to me?
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwamba ukiokoka matatizo hayatakuja,
It's not that when you're in salvation, problems will not come.
lakini waliochaguliwa na Mungu na kuitwa, haya matatizo kesho yataondoka, mradi wanaamini, maana walihesabiwa haki na Mungu mwenyewe.
But those who were chosen by God and they were called, those problems will tomorrow go away, provided they are believing, because they were justified by God.
Haleluya!
Hallelujah.
So ni wewe mwenyewe uwe na kuamini huko moyoni mwako na utembee ukiwa na hakika hiyo
So it is you personally to have that believing in your heart and also walk having that assurance
kwamba mimi ni chaguo la Baba Mungu, siko hapa kwa bahati, siko wokovuni kwa bahati.
that I am the choice of my Father God. I'm not here by luck. I'm not in salvation by luck.
Na ndio maana alimtuma Yesu mwana wa pekee.
And that's why he sent Jesus, his son.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili hata vile vizuizi
So that even if there is any hindrance that would stop me not to get that right, and not to get that right, and that life, and that blessing, those hindrances, Jesus came that he may remove them in his blood.
ambao vingenizuia nisipate haki ile na sipate haki ile na uzima ule na baraka ile, hivyo vizuizi Bwana Yesu alikuja ili aviondoe kwa damu yake pale msalabani, na kazi hiyo aliimaliza.
And he completed all that work.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mimi nilikuwa na mahali pamoja
I had one place
pana harufu mbaya sana.
that was stinking.
Pepo anasema umeoza wewe,
So the devil was telling me that you are rotten.
na ni kweli.
And it is true.
Lakini Yesu, Lazaro ni siku 4 kaburini, harufu mbaya kabisa, hata watu wamekaa kando.
But Jesus, Lazarus, 4 days in the grave, very much stinking. Even people are far away from him.
Nitashindwa kuoza nilikuwa nako mimi, hata mimi bado niko hai natembea, nikaamini vitaondoka.
Does that overcome the rod that I have? I'm still alive and walking. So I believe that thing will go away.
Ikiwa Lazaro ni siku ya 4
If Lazarus, he was in the fourth day,
ameitwa Bwana Yesu, yule umpendaye amekufa.
Jesus had not been called, the one who you love is now dead.
Kwanza aliambiwa ni mgonjwa,
First he was told that he's sick.
akachelewa, hakuenda hivi,
Then he got late, he never went quickly.
akachelewa kuenda, maana anajua hata akafa kwa.
He delayed going there because he knew even if he's going to die, he can resurrect him.
Amen.
Amen.
Alichelewa makusudi Bwana Yesu,
He purposely did not go there early, knowing that
akijua walimeletea habari za ugonjwa, sasa nikimbie mbio, maana ni mgonjwa.
they brought me about his sickness.
Jamani, mgonjwa Lazaro, anajua mimi ndimi ufufuo.
So I go there running because the man is sick. He knows that I'm the resurrection.
Akachelewa kuenda
So he delayed going there until his fourth day.
mpaka siku ya 4. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaenda sasa.
That's the time now he went.
Haya, akaenda sasa.
Okay, he went.
Watu wanalia, hata machozi yamekauka,
People were there crying
maana wameona sasa ni mwisho, ndugu yetu ameenda.
because they now seen that our brother has eventually gone.
Kumbe Lazaro tangu asili Mungu alimjua,
But Lazarus, from the initial beginning, God knew him.
tena yeye Mungu akamchagua, tena ndiye akamuita.
And again, God chose him. And again, he's the one who called him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo anajua, Bwana Yesu akajua huyu kama alichaguliwa na Baba Mungu,
So Jesus knows that even if this one was chosen by God, and again he called him and put him in my hands, then dying is nothing because I'm the resurrection.
tena akamuita akamweka mikononi mwangu, kule kufa si kitu, maana mimi ndimi ufufuo. Watu wanasema haya, aliitwa hakuja, leo ni siku ya 4, amekuja fanya nini?
So people are saying, oh, okay, he was called and he never came. And today is the fourth day. What has he come to do?
Hata anaona akina Mariamu wanainuka na kwenda kumkaribisha.
Even Mary was waking up and going to invite him.
Wazee wamekaa huko wanaomboleza, hata hawana shughuli.
And elders were there mourning. They were not even concerned.
Wamkimbilie, kwani yeye ni nani kwani?
They ran to him. Who is he?
Ikiwa mlimuita tangu wiki iliyopita, leo ni siku ya 4.
We called him from last week. Now today is the fourth day.
Sasa leo tumtetemekee, na tayari alikufa, hata yuko kaburini siku ya 4.
So today we tremble because of you. And already Lazarus is dead. In fact, he's in the grave 4 days.
Kumbe hawajui kwamba yeye ndiye ufufuo.
Not knowing that he is the resurrection.
Kana Martha wakaenda, Mariamu, haleluya, wanasema
So Martha went and Mary, hallelujah. They were saying,
tajua ya kwamba ungekuweko ndugu yetu angepona, lakini pamoja na hivyo tunajua ya kwamba lolote utakalolisema Mungu atakusikia.
we know that had you been here, our brother would have been healed. But together with that, we know that whatever you say, God will hear you.
Mtu aaminie huyu.
A person who is believing.
Uliitwa kweli, hukuja mapema, lakini pamoja na hivyo tunaamini wewe utakalomwomba Baba Mungu anasikia.
You truly were called. You never came. But together with that, we believe that whatever you pray to the Father will hear you.
Wale wengine hawana shughuli, maana akili zao zimefika mwisho.
Others were not concerned because the understanding had come to an end.
Lakini Bwana Yesu anajua huyu aliyechaguliwa huyu na akaitwa, kifo hata kikaja
But Jesus knew this one, the one who was chosen and called, even if death comes,
hakitadumu pale.
it will not be permanent there.
Wakamuuliza, akawauliza, mlimweka wapi?
So he asked them, where have you put him?
Kule shambani kule.
Oh, he is in the field there.
Wakamwona anaenda huko.
So they saw him going there.
Wanamuuliza, unaenda wapi huko?
Then they asked him, where are you going?
Ni siku ya 4 ananuka.
It is on the fourth day he's thinking.
Yeye anashika kwenda tu.
But then he was going.
Wakamfuata, twende tukaone atafanya nini.
So they followed him. Let us go and see what he's going to do.
Walipofika hapo akawaambia, vingirisheni jiwe, ondoeni jiwe.
So when he reached there, then he told them, push away the stone. You remove the stone.
Wazee wakasema, jiwe tena?
Then they said, the stone again.
Ni siku ya 4 ananuka, ni siku ya 4.
It is on the fourth day, and he's stinking on the fourth day.
Sijui ni Mariamu akasema, jamani, ninyi vingirisheni jiwe, huyo ni mwana wa Mungu.
But then Mary said, no, you just roll the stone. He's the Son of God.
Kaangaliana,
They looked at each other.
akasema okay, sawa.
Then they said, that is okay.
Naona hawakufanya kuinua hivi na pua zinaangalia huko.
I think they did not lift it while their nose is facing down.
Pengine walifanya kukanyaga, wakalisukuma pole pole ili mvuke wa kuoza ukija.
They were facing other directions and pushed it with their legs. So that when that vapor of odor comes, hallelujah,
Haleluya. Wanamwangalia atafanyaje.
looking at what he's going to do.
Akamuita Lazaro.
So he had to call him Lazarus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazaro toka.
Lazarus, come out.
Wakaona mtu anapanda juu ya step.
Then they saw somebody climbing the stairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Yesu huyo huyo ndiye ametuita sisi, mwenye uwezo hata kuoza kuko, hata kiongo kimekauka.
So, that same Jesus is the one who called us. He has the power, even if there is any rot, even if there is any dryness.
Amen.
Amen.
Hata unatoka usaha gani wapi?
In fact, there is any pus coming out, if from your ears, or from your bones, or whatever limbs, once you believe that Lazarus was dead, all the limbs were dead, there was no life anymore.
Ni masikioni, ni mifupani, ni viungo gani? Ukiamini, ikiwa Lazaro alikuwa amekufa, viungo vyote vimekufa, uhai hakuna tena, nyama imeachana na mifupa, nyama imeachana na mifupa.
Even the flesh that was separating from the bones, and Jesus Christ, he put the life back again.
Na Bwana Yesu akatia uhai tena. Na ujaliwe kuamini hivyo, na uamini ya kwamba hata kuoza kwangu huku na kuoza kwangu kule na kwangu kule, Bwana Yesu atanifufua.
And you're unable to believe that, and you believe that even my rod, and that rod there, and that rod there, Jesus will resurrect me.
Ufufuo utakuja kwako.
Then resurrection will come to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nani atakayeamini hivi?
But then who will believe that?
Mimi nikaamini kuoza kwangu pale pataondoka, patapona, patapona, hakuna tena kuoza huko.
I believe that. I believe that my rod will go away. It will be healed. It will be healed. There is no rot anymore.
Ukaenda kwa jina la Yesu.
It went away in the name of Jesus.
Haleluya, amen.
Hallelujah.
Na nakwambia kitu nilicho na hakika nacho.
Amen. So I'm telling you something that I'm very sure of.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kukaenda si
The rot went away
alikuwa anasema siku ya 4,
because I was saying, on the fourth day,
na Na akatoka kaburini.
And he came out of the grave.
Na Yesu huyo huyo ndiye aliniita mimi, alinichagua, akaniita ili anihesabie haki.
And the same Jesus is the one who called me. He chose me. And he called me that he may justify me.
Basi kuoza kule kutaenda na kukauka kule kutaenda, na lile nitapata, na unyonge ule utaondoka moyoni mwangu.
That's all. Then my rot will go away. And that dryness will also go away. And that one I'll get. And that weakness will go away.
Basi na ni wewe ujaliwe moyoni mwako kuamini hivi, si mwingine.
In my heart. And it is you to be enabled, you have to believe that. Not another person, but you to be able to believe that.
Wewe ujaliwe kuamini hivi. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele kwa waaminio.
That Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever to those who believe.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, kwamba Yesu hayuko tena kaburini, yuko hai pamoja nasi.
And he said these signs will follow them that believe. That Jesus is no longer in the grave, he is alive together with us.
Uamini hivyo na utembee hivyo.
That you believe that and you walk,
Aliifuta hati hatia ya dhambi, akaigongomea msalabani na akasema imekwisha.
that he took away the certificate of accusation and he put it on the cross. And he said it is finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu na akachubuliwa kwa maovu yako na yangu.
He was injured because of our transgressions. And he was injured because of our evil and my evil.
Adhabu ya amani iliwekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
And the peace of peace was put on you. And through his stripes, we are all healed.
ukapona. Haleluya!
Hallelujah. That you walk believing that, and believing that, and believing that, and you sing that, and you confess that, and you say that, and you confess that, and you confess that.
Utembee ukiamini hivyo na ukisadiki hivyo na ukiamini hivyo na uimbe hivyo na ukiri hivyo na ukiri hivyo na ukiri hivyo na ukiri hivyo. Hii shida haitakaa pale, maana anasema aaminie na kukiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana, alimtoa Lazaro kaburini.
This problem will not stay with you, because he's saying those who believe and confess through their own mouth that Jesus is Lord, he will take you out of the grave.
Ukiri kwamba Yesu ni Bwana, ile shida iko, lakini usione hii shida ni Bwana,
Confessing that Jesus is the Lord, the problem is there, but then you don't see the problem as the Lord, that you see Jesus to be the Lord.
uone Yesu ni Bwana. Maana wengi hamtoki kwa shida zenu, maana ile shida ndio waifanya kuwa Bwana,
Because many of you are not coming out of your problems because you are making the problem your Lord.
waikiri shida kuwa Bwana, si Yesu Kristo.
You are confessing the problem to be your Lord, not Jesus Christ.
Lakini ujaliwe kukiri Yesu ni Bwana
But once you confess Jesus to be the Lord, more than the poverty you have,
kuliko huu maskini wangu. Yeye alifanya masikini msalabani, akavuliwa nguo zote, lakini ile ya kuwa uchi kabisa hakuiweza.
that he was made poor on the cross, he was stripped, but he was never naked at all.
Ishara ya kwamba hata ukawa masikini kabisa, lakini kwamba hata uwe kabisa kabisa.
The sign that even if you can be poor, but completely being poor.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Na ujaliwa ya kwamba umasikini wangu Bwana Yesu aliuchukua, ile hukumu ile ya laana, ya kuchukia baba, ya kulani wazazi, hata mikorosho yake niliilani ikauke kabisa,
And we should be enabled that my poverty, Jesus took it away. That condemnation of curse, of hating my father and cursing my parents. Even I cast all their cashew tree that they may dry completely, that he should be poor.
awe masikini. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilifikia kulani baba hivi.
I reached to a point of cursing my father.
Ikiwa leo hatufai kitu kwa nyumba
If today he's not benefiting us in any way, and he is wealthy,
na mali anayo, nikasema mikorosho sinieri ikauke kabisa mikorosho hii.
then I said it is better that all the cashew trees should dry completely.
Amen.
Amen.
Hiyo mali yote tuje hana kitu.
That all that wealth can go away, that he may remain empty.
Ndio nikawa hapa nina tabu.
That's why I was here with having so many problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikaamini ya kwamba aliniita aniokoe na hii laana hii,
But then I believed that he called me that he may deliver me from this curse,
anihesabie haki.
that he may justify me. He never called me that I may die in this curse of poverty, but he called me that I have good things which my father never had, and the people, my natives never had.
Hakuniita nife katika laana ya umasikini, aliniita niwe na mema ambayo baba yangu hakuwa nayo na watu wa kwetu hakuwa nayo, na kweli hakuna wa kwetu aliye na hali ya maisha niliona,
And truly, there are no natives that had the life that I'm having, even those who are educated.
hata wale waliosoma. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapo kwa mji wetu.
Right at our home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Yesu rehema zake jamani.
It is the mercies of Jesus Christ. He is saying
Anasema atatutukuza, atakutukuza.
he's going to glorify us. He's going to glorify you.
Uwe na maneno ambayo hata ukamwambia mtu sina shilingi anashangaa.
That you may have things. Even if you tell somebody I have no shilling, he'll be surprised.
Maana alisema niliowachagua nitawaita tena nitawatukuza.
Because he said, those I chose and called, and again I'm going to glorify them.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Na vitu wa kwetu hawanavyo,
I have things that my people don't have.
ni kwa imani.
It is by faith.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Na wewe uko humu watembea waone nitakufa masikini, nitakufa masikini, unakiri kufa masikini.
But then you are here walking, thinking that I'm going to die poor. Because you believe in dying poor.
Sasa uliitwa kweli, lakini kwa sababu huamini na kwa kutokuamini kwako ndio unakiri kufa masikini, unakiri kufa kwa tabu.
So truly you are called, but because you don't believe, and because of your disbelief, that's why you are confessing dying poor. You are confessing dying in problems.
Sasa hutafikia zile haki.
So you'll not be able to reach that justice. You read for us again that verse.
Tusomee tu hapo tena. Tuko hivyo polepole, angalau ujaliwe moyoni mwako, ujaliwe moyo uaminio hivyo, ulio na hakika hivyo, uliothibitika hivyo.
We are that way slowly. At least you may be enabled in your heart. You may be enabled to have a heart that believes, that has that assurance, which is confirmed that way.
Unapotembea ni nyumbani kwako, ni shambani kwako, hata kama hupati kitu unapolima, lakini ujaliwe kuamini ya kwamba haya sio Mungu aliyoniitia.
Whenever you're walking, inside your house or in your field, even if you're not getting anything, but when you're cultivating, but you're unable to believe that this is not what God called me for.
Amen.
Amen.
Niliitiwa kulima na kupata.
I was called to come and cultivate and reap.
Pepo anakuambia wewe una laana kama ya babu zako, maana hakuna babu yako aliyekuwa na kitu.
So the devil is telling you have a curse like your grandfather, because your grandfather never had anything.
Wao hawakuwa na kitu maana hawakuchaguliwa, lakini mimi nitakuwa na kitu maana nilifanya kuchaguliwa na Bwana Yesu.
Yeah, they never had anything because they were not chosen. But then I'll have something because I was chosen by Jesus Christ.
Ndio maana nimeitwa ili anihesabie haki ambazo babu zangu hawakuwa nazo.
That's why I am called. That he may justify me, which my grandfather never had.
Utakuwa na vitu ambavyo babu zako hawakuwa navyo kabisa, ni urithi wa Mungu amekupa,
You'll have things which your grandfather never had at all. That is the inheritance of God that has given you, if you're unable to believe.
ukijaliwa kuamini. Amen.
Amen.
Tusomee.
You read for us.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he did justify, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Uamini hivyo.
You believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwe na hakika na hilo,
And then you have that assurance.
na usiwe na haraka, maana aaminie hana haraka.
And you shouldn't be in a hurry. Because those who are believed are not in a hurry.
Hata aseme nimechelewa,
That you say, I'm not getting late.
aaminie, Biblia inasema hana haraka.
Those who believe the Bible says they're not in a hurry.
Yeye anaamini aliyeniita,
They believe that the one who called me,
haki ile sijaipata nitaipata,
I have not got that right, I'm going to get it.
mema yale sijayapata nitayapata.
I've not got that good thing, I'm going to get it.
Basi kwamba hata atafute shortcut, atafute njia fupi
So that you may look for a shortcut of lies until you offend people.
ya uongo, hata akwaze watu, hata aaminie hana haraka, maana ana hakika aliyeniita utukufu ule atanipa utukufu ule,
No. Those who believe are not in a hurry. Because you are assurance that the one who called me, that he's going to give me that glory, and he's also going to give me that glory,
na utukufu ule atanipa, na mabaya yale yataondoka.
and those evil things will also go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ana hakika na hilo, hana haraka.
Because you have the assurance in that. You're not in a hurry.
Haraka haraka haina baraka.
Hurry, hurry has no blessings.
Waaminio wanakutulia, maana wana hakika aliyewaita
Those who believe, they are calm. Because they have the assurance the one who called them is the Father God.
ni Baba Mungu, naye alimtoa Yesu mwana wa pekee
And again, he gave Jesus his only begotten Son,
akafa msalabani, hati ya hatia akaifuta.
and he died on the cross, and the certificate of accusation is taken away.
Alijeruhiwa badala ya wewe na mimi tungejeruhiwa na kudungwa mijeledi, lakini alidungwa badala yetu,
He was injured. Instead of you and me, we would have been injured and even to be pierced with the spears. But then that was done instead of us.
alitukanwa badala yako na mimi.
He was insulted instead of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Fedheha hizo zote Bwana Yesu alizichukua badala yako na yangu.
So all that dismay, Jesus took them instead of you and me.
Sasa bado wewe uamini kwamba fedheha hii si haki yangu, haijaondoka, uamini itaondoka.
So it is for you not to believe that this dismay is not my right. It is not gone away, but then you believe it will go away.
Sasa unamuomba kwa imani ukiwa na hakika fedheha hii si haki yangu.
And you pray him by faith, having the assurance that this dismay is not my right.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nikaamini
So I believed
udhaifu ule utaondoka.
that weakness will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Takushuhudia kurudia tu saa yote.
I'll testify and repeating testifying.
Maana kama nikuzikwa ningezikwa kitambo.
Because if it would have been buried, I would have been buried.
Vile nilivyougua asima na kifua kikuu na kaswende za laana, haleluya,
The way I suffered asthma and tuberculosis and all syphilis, hallelujah,
ningezikwa kitambo.
I would have been buried a long time.
Lakini nikaamini hivi ndani ya moyo wangu, hakunitoa kwetu Chonyi, kule kunaitwa Pingilikani,
But then I believed this in my heart. He never brought me from my home Chonyi, where it's called Pinglikani,
akafanya nisikie habari kuna mtu Mariakani.
that he made me to hear the news that there is a man in Mariakani.
Nikuitwa huko nije nimuone, ndiye huyu amepewa ufunuo wa kumfanya mwanadamu afikie msamaha wa dhambi,
That is a call that I come and see him. He has been given the revelation of making the human being to be able to reach to forgiveness.
alafu nife na magonjwa ya laana.
And again, I die here with diseases.
Nikaamini atapona yote kwa jina la Bwana Yesu.
I believe that they all be going to be healed in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko humu namenyana nayo, lakini nasema shetani muongo.
So I was here. I'm struggling with them. But then I'm saying, devil, you're a liar.
Kama Mungu angetaka nife na magonjwa ya laana
Had God wanted me to die with diseases, he would have left me there.
angeniacha kwetu, lakini aliniita kutoka huko mpaka amenileta hapa nisikie ya kuokoa haya.
But then he called me from there until he has brought me here, that I hear the word of salvation.
Atayaondoa, dhiki ile itaondoka, na laana ile itaondoka, na udhaifu ule utaondoka.
He removed them, and that tribulation will go away, and that tribulation will go away, and that weakness will also go away.
Nikaamini hivyo na kuamini hivyo na kuamini hivyo na kuamini hivyo.
I believe that, and I continue believing that, and I continue believing that, and continue believing that.
Ishara hizi zinafuatana na waaminio.
These signs will follow them that believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpaka leo bado naendelea kuamini.
And up to date, I'm still believing.
Ndio kitu tutamuomba Mungu tu, Mungu ajalie watu wake
So the thing you're going to pray to God, that God may enable his people to believe.
kuamini. Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema ishara zinafuatana na waamini.
Because he's saying, signs will follow them that believe.
Kazi Bwana Yesu aliimaliza,
The work Jesus finished.
hukumu aliichukua,
The judgment has been taken.
lakini wewe unaamini hilo?
But then what do you believe that?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaa kweli kutubu dhambi zako, lakini unaamini hekima yako ya kuungama,
You are here repenting your sins, but then you believe in your own wisdom.
humwamini yeye aliyechukua hukumu zako.
You don't believe in him who took away your judgment.
Kule kuketi chini na kusema dhambi zetu ni ishara ya kuonyesha tumekubali, lakini unaamini ya kwamba alizichukua Bwana Yesu,
The sitting down and confessing our sins is a sign showing that I've accepted. But then do you believe that Jesus took them away?
hata kwamba umeondoka pale, shida haijaondoka, lakini una amani ya kwamba mimi nimesamehewa na kwa imani nimeponywa.
In fact, that you are going away from there, the problem has not yet gone away, but you have the peace that my sins are forgiven and by faith I'm healed.
Hata uponyaji haujaja, lakini hujuti kwamba labda dhambi zile zilikuwa sio dhambi zilizoleta ugonjwa.
The healing has not yet come, but then you're not getting that maybe those sins are not the ones that have brought the disease.
Mbona tena warudi kukana tena?
Then why do you again deny that?
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine huungama dhambi zao, lakini kwa sababu si kwa imani kwamba Yesu alichukua, wananena maana ni sheria,
Some confess their sins, but not because of faith that Jesus has taken them away. They are confessing because it is by the law.
ni sheria ya kanisa letu, mpaka useme maneno, lakini moyoni hawaamini.
It is by the law of our church that you have to confess, but in their heart they don't believe.
Amen.
Amen.
Hii ni njia ya kuthibitisha kwamba umekubali kwamba wewe mdhambi.
This is a way of confirming that you have accepted that you are a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatanguliza dhambi zako hukumuni, lakini uamini ya kwamba yuko aliyezichukua ni Bwana Yesu.
You are beginning your judgment in condemnation, but don't believe that there is a one who took them away, that is Jesus Christ.
Si kwa werevu wa kunena kwako,
Not because of your cleverness of confessing,
si kwa kuungama kwako kuzuri,
not because of your good confession,
si kwa bidii yako ya kila siku kukaa chini.
not because of your effort sitting down every day.
Ndiyo bidii hiyo uwe nayo, lakini uamini aliyezichukua ni Bwana Yesu.
Okay, truly you should have that effort, but then you should believe that the one who has taken them is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umeondoka pale, ugonjwa ule haujaondoka, hukumu ile haijaondoka, lakini unaamini mimi nimesamehewa, maana aliyeifuta hati ya hatia ni Bwana Yesu, na yeye aliifuta na akaigongomea msalabani.
Until you have gone away from there, that disease is not yet gone away, and that condemnation is not yet gone away, but you believe that I'm forgiven because the one who took away the certificate of condemnation is Jesus Christ. And he put it on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwe na amani hivi na ukiri uzima na ujanja.
And you should have that peace. And you confess that life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho, kesho na kesho kutwa na mwezi ujao na mengine ni ya mwaka ujao, utaona vimekuwa vyako,
Tomorrow, tomorrow, and tomorrow but one, and next month, and some other things are for next year. You find that all these things have come to you. They have come to you.
vimekuwa vyako. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Utaona vimekuwa vyako.
You find these things have come to you.
Maana nasema wale wasalio wanaosali na kuomba na kuamini kwamba wamepata, vitakuwa vyao,
Because it says, those who are worshiping and those are praying and believing that they've got, those things will come to them.
vitakuwa vyao.
Those things will come to them.
Yaweza kuwa jioni, ni kesho kutwa, ni kesho, ni mwezi ujao, ni mwaka ujao.
It may be in the evening, or maybe tomorrow but one, or maybe tomorrow, next month, or next year.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona ndivyo vimekuja.
But then you find those things having come to you.
Yale unayoyapata leo ni kwa sababu uliyaamini tangu juzi.
The thing that you're getting today is because you believe from the day before yesterday.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara zitafuatana na waamini.
Then signs will follow them that believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Isaya 53:5.
You read from the book of Isaiah 53:5.
Neno kuamini tu.
The word is believing.
Shetani lake ni kutisha watu,
The devil is scaring people,
kutia hofu.
putting them fear.
Ndio kazi ya shetani, kutia hofu.
That's the work of the devil. Putting fear.
Mahali panabasha anakuambia hii ni kansa.
At a place of irritation, he's telling this cancer.
Mahali pamefura kidogo anakuambia hii ni kansa.
A place that is a little bit swollen, telling you that this cancer.
Ndio kazi ya shetani, kutisha, kutisha, kutisha.
That's the work of the devil. Scaring you, scaring you, scaring you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mwanzo shida ikija na hofu ikikuingia tu, ukikubali hofu shetani ametia ndani mwako, basi anakuandama sasa.
In fact, when the problem comes and when there is fear in you, if you accept the fear that devil has put in you, that's the end of it.
Anakuambia wewe, ishara hii titini kwako au mguuni kwako, hii ni ishara hii mbaya hii.
Now he's telling you, oh, these signs, or in your leg, this is a sign showing that.
Anakuambia hii ni ishara mbaya hii, ni ishara mbaya hii.
He's saying this is a bad sign. This is a bad sign.
Maana yake anakuongoa kwa imani.
Meaning that he's uprooting you, he's uprooting you from faith, that you may not see Jesus as the Lord.
Usimuone Yesu ni Bwana.
He's uprooting you, that you may not see Jesus as the Lord, that you may see the devil to be the Lord.
Anakuongoa usione Yesu ni Bwana, uone shetani ni Bwana, uone ile shida ni Bwana.
You may see the problem to be the Lord.
Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Na akikutia hofu tu amekuweza.
And putting fear in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiweza kuishinda hofu tangu kwanza, uone Yesu ni Bwana, hata pamefura vipi, pamefura gani, lakini uone Yesu ni Bwana na moyoni ujaliwe kutulia, mwambie shetani muongo.
But if you're able to overcome that fear that you see Jesus as the Lord, even if the place is swollen, even if there is any swelling, but again you see Jesus as the Lord, and in your heart you're able to settle down that devil, you are a liar, that Jesus was manifested that he may spoil all your works.
Bwana Yesu alidhihirishwa akaziharibu kazi zako. Haleluya.
Hallelujah.
Na umshinde shetani, hofu hiyo uishinde kwa kumkiri Yesu ni Bwana.
And you overcome the devil. That fear, you overcome it by confessing Jesus as the Lord.
Shetani hakai pale.
Then the devil will not stay there.
Shetani silaha yake ni hofu.
The weapon of the devil is fear.
Hofu, wasiwasi.
Fear. Worries.
Anakuambia utakufa, na hofu hiyo ikuingie, ukose kumuona Yesu ni Bwana kwa shida ile, uione hiyo shida ni Bwana.
He's telling you you're going to die. And that fear coming into you, and you don't see Jesus as the Lord, to see the problem as the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi umeweza.
Then that's all. You have been disabled.
Hakuna haki itafanyika hapo.
There is no right that will be done there.
Tusomee 53:5 Isaya.
You read for us. Chapter 53, verse 5, the book of Isaiah. 53, verse 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we were healed.
Amen.
Amen.
Sasa usisome hilo kwa maandiko.
So now, do not read according to the scriptures.
Ni hakika ya kwamba Bwana Yesu alidharauliwa na kukataliwa
It is the assurance that Jesus Christ was despised and rejected by people.
na watu. Amen.
Amen.
Kwa ajili yako wewe na mimi.
For the sake of you and me.
Ndio anasema hata ukianza 4, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu,
That's why he says, if you begin from verse 4, he says, surely he hath borne away our griefs and carried our sorrows.
akajitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kwamba amepigwa.
But we did esteem that he was stricken.
Amen.
Amen. You read for us beginning verse 4.
Tusomee kuanzia 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows, and we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikakwambia jana, unaposoma hii Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko
That's what I told you yesterday. When you are reading this Bible, it says, surely he hath borne our griefs.
yetu, wewe na nani?
You and who?
Mimi huwa nasema yangu mimi aliyachukua.
I normally say mine.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika ameyachukua masikitiko yangu, tena alijitwika huzuni zangu.
Surely he hath borne our griefs, and he has carried away my sorrows.
Haleluya!
Hallelujah.
Masikitiko yangu aliyachukua na huzuni zangu akazichukua.
My sorrows are taken away, and our griefs are also taken away.
Ndio mara nyingine mimi hupiga magoti nikamwambia Bwana Yesu asante kwa kuchukua masikitiko yangu na kuchukua huzuni zangu.
Sometimes I kneel down and tell Jesus, thank you for taking all my sorrows and taking all my griefs.
Naamini huzuni hizi na masikitiko haya sitayaona tena kesho, maana ukichukuacho wewe hakionekani tena.
Believing all these sorrows and these griefs, I'm not going to see them again tomorrow. Because whatever you take will never be seen again.
Najua sitaona tena masikitiko yale na fedheha zile za mzizimo sitaziona tena siku moja.
I know I'll never see again these sorrows and all the distress of coldness. I'll never see again even one day.
Nikaamini hivyo mimi, fedheha zile za nyumba ya mzizimo najua sitaziona tena, na masikitiko yale, haleluya, ya njaa na magonjwa nyumbani hayaondoki.
I believe that. Or that distress of a cold house, that I'll never see them again. And those sorrows, hallelujah, of hunger and diseases in my house never going away.
Kila saa watoto ni wadhaifu, kama ni misiba nimeipitia, kila saa udhaifu.
Every time my children are weak, if their griefs have passed them through, every time weakness,
Hakuna mwana anazaliwa achangamke.
there is no child that is born and cheerful.
Lakini nikaamini mimi sikuomba mwana,
But then I believe that I never pray for a child.
wewe Mungu ndio uliniita.
It is you, God, who called me.
Hata mimi nilikuwa nataka kukaa kama Paulo, lakini ukaongoza mtumishi wako missionary,
And in fact, I wanted to live like Paul. But then you guided your servant missionary.
ukamtongoza kuniongoza mimi kuoa.
You guided him to instruct me to marry.
Je, missionary, mara nyingi nilikuwa nikaomba hivi, wewe missionary hayuko hivi, uliniongoza mimi kuoa ndiye nione huzuni hizi?
So the missionary, sometimes I used to pray this way. The missionary is not there. But then did you guide me to marry that I may see these griefs?
Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikae kama Paulo.
And I wanted to live like Paul. But then you told me, are you not lustful?
Ukanambia, je, wewe husikii tamaa? Ilikuwa ni tabu hizi.
Was that for these problems?
Alafu mimi mwenyewe najibu nasema, na hakika ya kwamba wewe uliongozwa na Mungu na tabu hizi hazitoki kwa Mungu wako.
And again I answer and say, surely you are guided by God. And these problems are not coming from your God.
Aliniita aniokoe, na huzuni hizi ataziondoa, na kwa imani zimeondoka.
He called me to save me. And these sorrows will go away. And by faith they are gone away.
Haleluya!
Hallelujah.
Masikitiko haya,
And these sorrows, hallelujah.
haleluya. Nilifika mahali nikaomba hivyo, maana ni huzuni kila saa, njaa, magonjwa.
I reached a point of praying that way because this grieves every time. Hunger, diseases, hallelujah.
Haleluya! Ninyi ni mashahidi ni.
You are bearing witness of this.
Haleluya! Mpaka siku moja mama akaja akasema,
Hallelujah. In fact, one day the founder mother came, my son,
mwanangu, hama Mariakani, twende nyumbani, twende kwetu nyumbani.
or leave Mariakani and come to my place. Let us go back to our home.
Mbona uone mashaka na unasema unakaa kwa watu wa Mungu, na ukiangalia ni mashaka kweli.
Why are you in troubles here? And you are saying you are leaving the people of God. And if you look, it's really problems.
Lakini anasema haya mashaka mimi niliyachukua na huzuni hizi mimi nilizichukua.
But then she's saying, I took away all the sorrows. And I took away all these griefs.
Kaambia mama niwache, kama ni huzuni hata kule kwetu ziko,
I told my mother, just leave me. If it is sorrows, even there, they are there.
hata wewe ulituzaa wengi
And you also gave birth to us, many of us.
na ukabakishiwa sisi tuliobaki.
And a few of us are remaining.
Kwani huko kwetu watu hawafi?
Don't people die at our home there?
Akasema mwanangu, haya
They say, okay, my son, okay, remain here.
najua wewe ukiamini lako umeamini.
I know when you believe something, you have believed.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni tabu, lakini nikaamini hizi huzuni hizi na haya masikitiko haya Bwana Yesu aliyachukua, na sikuitwa kwa masikitiko haya.
Because it's trouble. But then I believe these sorrows and these griefs, Jesus Christ took them away. And there was no call to come and live in these sorrows.
Haleluya!
Hallelujah.
Anambia dada, wasemaje? Anasema hakuna neno, tunaimba imongovo ngovo aja damni Inafika mahali ni ujifariji mwenyewe.
I told my wife, what are you saying? She said, I'm okay. Then we were singing, there is power. Then it reaches a point you have to comfort yourself.
Ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako mbele za Mungu.
The faith that you have, that you may have it in your own soul.
Hata ndugu yako atakosa imani, hata mwanao atakosa imani, hata dada yako atakosa imani.
Because even your own siblings will not have that faith. Even your own children will not have that faith. Even your wife will not have that faith.
Amen.
Amen.
Anasema ile imani ulionayo, Paulo anasema uwe nayo katika nafsi yako mwenyewe, hata si kwa mkeo wala ndugu yako.
So they say, Paul is saying, the faith that you have, you should have it in your own soul. Not in your wife or in your brother.
Ndio Ayubu akawa na imani iliyo ndani ya moyo wake mwenyewe binafsi.
That's why Job had a faith that was in own personal soul.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
That we get good things to God and never get evil things.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akakiri wokovu yeye, akakiri, maana moyoni alikuwa anaamini Mungu ni wa akainuka vuvu Ayubu.
So he confessed that salvation. He confessed that in his heart, he was believing that God, he stood up. That is Job.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani yake, si kwa imani ya mkewe wale wazee wa kanisa.
By his own faith. Not by the faith of his wife or maybe the church elders.
Walifika mahali hata kumtembelea wakakataa,
They reached a point they were not even visiting him because they prayed until they said, our elder.
maana wameomba mpaka wakasema huyu mzee wetu huyu. La mwisho wakaenda kumwambia,
Eventually they told him,
wewe uliongoza wengi, mbona bado wewe leo unalia?
you have guided many, then why are you today crying?
Haleluya!
Hallelujah.
Wanafanya kuuliza, lakini yeye mwenyewe kwa imani yake,
They are in fact asking. But he personally, by his own faith, hallelujah, he knew that to God the problems, not that we come salvation that we don't get problems,
haleluya, anajua kwa Mungu shida ziko, si kwamba tumeokoka tutapata shida, maana tunapigana na mtu anaitwa Shetani.
because we are fighting against somebody called the devil.
Lakini Bwana Yesu yeye hata kaburi alilishinda, yuko hai, hayuko tena kaburini.
But then the Lord Jesus, he even overcame the grave. He's alive. He's no longer in the grave.
Akawaona wanafunzi wanashaka, akawaambia ni mimi, angalieni alama za misumari.
So he saw the disciples doubting, and he said, it is me, look at this. Look at the nail marks.
Wakasema ni kweli.
Then they said, that is true.
Kinasema chuo, wakafurahi, maana wamemwona Bwana.
The Bible is saying they rejoice because they have seen the Lord.
Wewe nawe furahi, maana umemwona Bwana.
So you should also rejoice because you have seen the Lord.
Mungu amwanzilishi.
Is the God of the founder.
Umemwonaje Bwana?
How did you see him? How did you see the Lord?
Umemwonaje Bwana? Bwana ni hili neno lake hili.
The word is the word of God.
Anasemaje? Tusomee.
What does the word say? Read for us.
Huyo ndiye Bwana huyo.
That is the Lord. He is saying, surely he has taken our griefs.
Anasema hakika nimeyachukua masikitiko yako, wewe Yohana, na wewe Mariamu, na wewe Kadawa, na wewe Charo, hakika nimeyachukua masikitiko yako.
You as John, and you Mary, and you Tabitha, and you Charo. Surely I have taken away your griefs.
Huyo ndiye Bwana Yesu.
That is Jesus Christ.
Haleluya! Na umwamini Yesu huyo huyo, ni hilo neno lake hilo.
Hallelujah. And you believe in that Jesus. That is his word.
Amen.
Amen.
Anasema hapo kwanza kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
He's saying at the beginning, there was the word, and the word was with God, and the word was God. He is saying, surely your sorrows of sleeping out and the house that is in shanty, I took them away long time.
Anasema hakika mimi masikitiko yako wewe ya kulala nje na nyumba isiyo na mbele wala nyuma, mimi niliyachukua kitambo. Amen.
Amen.
Wewe unaona hii nyumba yako hii, unaona hizi fedha zako hizi haziko, hicho ni kiwiliwili tu, lakini kuna nyumba ya kudumu hapa.
So you are seeing this house, or you are seeing your distress, they're no longer there. That is just an image. But then there's a permanent house there.
Wewe huioni wewe, ndio ile imesimama.
Are you not seeing it? It is there standing.
Na uamini hivyo kwamba masikitiko yangu Bwana Yesu aliyachukua, na fedheha hizi Bwana Yesu amechukua.
And you should believe that. That my sorrows, Jesus took them away. And my distress, Jesus also taken them away.
Kesho vinakuwa vyako, maana umeamini.
Tomorrow, all those things will come to you because you have believed.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mkaamini hivyo, ndio itafikia ile ya kuwa, utafikia ile sasa, kwa sababu umeamini
And if you can believe that, so you'll be able to reach there because you believe.
kwamba wewe simama na utembee.
That you should stand up and walk.
Ni watu walioamini moyoni.
Those are people who believe in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe una nini? Na wewe
And what do you have?
enda zako kwa imani umepata.
Go away by faith of God.
Tutakapofikia kuamini Yesu ni Bwana.
When you read to believe in Jesus, that estimate.
Na Yesu ni nani?
And who is Jesus?
Ni hili neno ujaliwe kuwa na hakika nalo kwamba alichukua masikitiko yangu na kujitwika huzuni zangu.
It is this word. You are enabled to have the assurance with it that he took away all my griefs and he took away all my sorrows.
Oh, kwa hivyo kwa nini ukae na huzuni?
So why should you be there in sorrows?
Na Yesu alijitwika akaenda nazo, na wewe unazo unazibeba kivipi?
And Jesus took them on the cross. And you are carrying them. Why?
Amen.
Amen.
Utaona shida imeondoka, na ukaamini hata sasa hii inaondoka, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele, ni yeye yule.
You find that the problem is gone away. And once you believe, it can also go away. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He's the same.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe waona hili neno ni mhubiri ndiye anaongea tu, maana kazi yao wao ni kuongea.
But you are seeing the word, it is the preacher talking, because their work is talking.
Huna hakika nalo, huliamini.
You don't have the assurance with it. You don't believe it.
Waona mapasta kazi yao ni kuongea, lakini ujaliwe kuamini ya kwamba huyo ni Yesu anaongea na wewe, anakwambia masikitiko yako mimi nimeyachukua, na uamini hivyo, vinakuwa vyako.
You think the pastor, the work is to speak. But you're unable to believe that this is now Jesus talking to you. He's telling you that he took away all your sorrows. And you believe that, then they belong to you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tutakapofikia kuamini hivyo, tutakapofikia kuamini hivyo, kila mmoja aamini hivyo na awe na hakika na hivyo.
Once you reach that point of believing that way, once you reach the point of believing that, everyone to believe that, and you have that assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndio mtaona miujiza.
That is the time we're going to see miracles.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Tusomee.
You read for us.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Uwe na hakika na hilo, na ujaliwe kuwa na hakika na hilo, uamini ya kwamba huyo ni Bwana anaongea na wewe na mimi, si mhubiri anasema.
Then you have that assurance with this word. And you're able to have the assurance with this. You believe that this is the Lord. He's talking to you and me. It is not the preacher saying.
Ujaliwe kuamini huyo ni Bwana, na ujaliwe kuamini neno hilo kwamba ni hakika,
You should be able to believe that this is the Lord. And you should be able to believe that that word is for sure.
kutafanyika kitu maishani mwako, kutafanyika kitu maishani mwako.
Then something will be done in your life. Something will be done in your life.
Maana Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible is saying, these signs will follow them, those that believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutaumbika kitu maishani mwako unapojaliwa kuamini la Mungu.
Something will be created in your life once you're able to believe that.
Anasema nitaweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto, tena si watoto tu, tena mwenye furaha.
He is saying, I put in the house a woman who is barren to be a mother of children, and not only children, and a lot of joy to be upon her.
Na uamini hivyo, na uamini hivyo, na uamini hivyo.
And you should believe that. And you believe that. And you believe that.
Kuchelewa si kitu.
Getting late is nothing.
Na uamini kwamba Sara alikaa miaka 90 kuendelea na akapata.
You believe that. Sarah stayed for 90 years. And until she got,
Hata wale wageni wa kila mwezi wanaoleta vikapu vya zawadi hawaonekani tena.
even the monthly period were no longer there.
Tena katika umri huo, kwa kuamini Bwana Yesu, kinasema alimwamini yeye aliahidi kwamba ni mwaminifu.
And even at that age, because of believing Jesus, the Bible says she believed in him who promised that he is faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Alimwamini yeye aliyeahidi kwamba ni mwaminifu.
He believed in him who promised that he was faithful.
Katika umri wa miaka 90 kuendelea, wageni wakarudi.
At the age of 90 years and above, the visitors came back.
Na hiyo siku moja walipokuja hodi,
And that one day when they came back, oh, she conceived.
mwana akatungwa. Amen.
Amen.
Ibrahimu naye amekuwa mkongwe.
So Abraham also had become so old.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini aliyeumba mwanadamu ni nani?
But the one who created human being, who is he?
Na aliyesema tutazaa tujaze nchi ni nani?
And the one who said we're going to multiply and replenish the earth.
Na yeye ni Mungu mwenye uwezo.
And he's the powerful God.
Uzee si kitu, umri si kitu, magonjwa si kitu, yaliyokausha uzazi.
Then old age is nothing. Old age is nothing. And diseases are nothing. The things that are dried, hallelujah.
Haleluya! Ufufuo ukaja, viungo vilivyokufa vikafufuliwa,
The resurrection came. Or the limbs which were dead now resurrected.
Isaka akazaliwa.
And Isaac was born.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika umri ambao kwa kiakili haiwezekani, nyumba hiyo ikalia mwana kwe kwe.
At the age that, according to understanding, it is impossible. But the child cried in that house.
Sasa ujaliwe kusema ikiwa Sara miaka 90 na kuendelea tena, kwa sababu alimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu, tena katika umri huo alipata.
Then you are unable to say, if Sarah, at the age of 90 and above, but because she believed in him who promised to be faithful, and at that age she was able to get, and what is my age at 30 years?
Na mimi miaka 30 ni nini? Na mimi mwaka 50 ni nini?
And what is my 50 years?
Haleluya!
Hallelujah.
Na uendelee kukiri na kumwambia Bwana Yesu asante kwa kuniponya utasa, asante kwa kufufua viungo vyangu, asante kwa mwana.
And you continue confessing and telling Jesus, thank you for healing of barrenness. Thank you of resurrecting my limbs. Thank you for the child.
Unaimba hivyo, unaimba hivyo, unaimba hivyo, unakiri hivyo, unakiri hivyo, unakiri hivyo, vinakuwa vyako kesho.
You're singing that way. You're singing that way. You're singing that way. You're confessing that. You're confessing that. You're confessing that. Eventually they come to you.
Hata watu washangae.
Even people will be surprised.
Utaona majirani wanaanza kushikamana, haya
You find that people are saying, okay,
tunaona mamake fulani kama ambaye ni kama ambaye.
we saw that mother, like,
So, naona siku hizi na madera matupu ni nini bwana?
we see these days she's wearing those dresses. Why? What is the problem?
Umri ule wewe usemi mwema mkaje salamu,
Oh, at that age, don't you say? But they say, good morning, how are you?
wangoja huo mwisho.
We're waiting for the end.
Bwana asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Na huyu naye siku hizi amegeuza mtindo.
And this one these days, oh, she's changed her designs.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unanyamaza tu.
So, but you're just quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Yesu ameleta ufufuo, maana uliamini.
And yet Jesus has brought the resurrection because you believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukakiri wokovu umekuja.
And you confess, salvation has come.
Wataletewa habari ya kwamba basi mnalo mjualo ninyi.
They'll get the information that, so do you know anything?
Kumbe madera mengi yale ilikuwa si bure.
Oh, those dresses are not in vain. Yeah?
Nataka kwenda kuona mimi mwenyewe.
Or I want person to go and see it.
Wakiangalia ni sura ya yule mzee Yohana kabisa.
So when they come, it is the face of the elder John.
Maana watadhania labda basi hata kama alitembea huku na huku,
Because they maybe think that if maybe she moved around here and there,
na hata yeye mwenyewe umri ulikuwa umepita.
and even the age was above that, amen.
Amen. Kumbe ni Yohana mwenyewe.
But it is John himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wengi makubali fedheha za shetani.
But many are believing in the distress of the devil, telling you that people are laughing at you, and then you feel distressed.
Anakuambia we watu wanakucheka, alafu wasikia kufedheheka kweli. Huamini la Mungu hili.
You don't believe in the word of God.
Anasema katika Isaya 66, 66, anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa jamani,
He's saying in the book of Isaiah, chapter 66, he is saying, will I bring children closer to birth and not make them to be born?
tena nisizalishe? Na mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
And if I can make them to be born, will I bind the womb?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niwalete hata ndio hawa niwazaliwe,
I bring the children closer to birth and not to be born, and then they not be born.
lakini wasizaliwe. Na mimi nizalishaye, hilo tumbo nilifanye liwe tasa.
And if I'm able to make them be born, then will I bind the womb to make it barren?
Maana yake ni kutokuamini kwenu.
Meaning, it's because of your disbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kutokuamini kwako na kwa mwingine.
It is because of your disbelief and the disbelief of other people.
Haleluya. Tusomee hapo 66:9 Isaya.
Read for us chapter 66, the book of Isaiah, verse 9.
Na ujaliwe kuamini hilo.
And you should be able to believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
He's saying now, shall I bring the birth and not cause to be born?
Asema Bwana.
He's saying the Lord.
Na mimi nizalishaye, je, tumbo nilifunge?
And will I cause to bring birth? And will I shut the womb?
Tusomee 66:9.
You read for us. Chapter 66, verse 9.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Ni maswali hayo Mungu anauliza.
Those are questions. Shall I bring to the birth and not cause to bring forth? Say the Lord. Shall I cause to bring forth and shut the womb? Say the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nizalishaye nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
If I'm able to bring back, I bring the children closer to birth, will I not cause to be born?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shaka na kutokuamini na wasiwasi na hofu.
But then doubting and lack of belief and worries and fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema amefanya choo ndani ya tumbo.
So they say, oh, they have relieved the womb has lived in the womb.
Sasa wanasema sasa suluhisho ni operation.
So they're saying the result is now operation.
Ndio wasemaje sasa?
Okay, so what are you saying?
Mimi huyu ni wifi yangu na mimi maneno hayo siyataki hayo.
This is now my sister-in-law, and I don't want those things.
Watakaje?
Oh, what do you want? You pray for me.
Niombeeni, muombeeni wifi yangu.
You pray for my sister-in-law.
Wifi anapona, wifi anapona kwa imani ya wifi yake.
The sister-in-law is getting healed by the faith of her sister-in-law.
Wifi kwa imani ya wifi.
The sister-in-law, by the faith of her sister-in-law.
Maana hizo gharama ni wifi azichukue.
Because it is the sister-in-law to take the cost.
Na gharama ya sana, gharama hizo mimi sina mimi.
And she said, I don't have the money to bear the cost.
Maana ni wafanye hivyo, gharama ziwe na wifi.
Because they are to do that, and again the cost to be upon that sister-in-law.
Wifi akaamini ya kwamba gharama Yesu alichukua tayari, mbona tena mimi nichukue gharama?
But the sister-in-law believed that Jesus took away the cost. Why should I again take the cost?
Nikamuuliza, sasa ndio wasemaje?
Then I asked her, so what are you saying?
Anasema ombeni huko, Mungu amwanzilishe ndani ya mtumishi wake, mimi naamini atageuza.
She said, you pray there. God of the founder, mother in his servant, I believe that he can change.
Baada ya masaa mawili huyo ameamini la Bwana Yesu, akapiga simu, haya, wewe ni nani wewe?
After 2 hours, because she believed in the word of Jesus, she made a call. Okay, who are you?
Akasema ni mimi yule nimepiga masaa mawili simu.
She said, I am the one who made a call 2 hours ago.
Ukasemaje?
And what did you say?
Nikasema wifi yangu anaambiwa mpaka operation.
I said that my sister-in-law has to be operated.
Sasa anasema amejifungua mwana wa kike bila operation.
So she says she has delivered a child, a girl, without the operation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani yake, kwa imani yake alimwamini yeye aliahidi kuwa mwaminifu.
By her faith, by her faith, she believed in him who promised that he is faithful.
Aliamini ikiwa alisema nikileta wana karibu na kuzaliwa
He promised. If he said, if I bring children closer to birth, I will cause them to be born.
atazalisha, mbona tena kuwe kinyume?
So why again? There's something contrary.
Akaamini, vikafanyika kwake sawa sawa na imani yake.
She believed, and the thing was done to her according to her faith.
Amen. Kwa hiari yake, si kwa sababu ameshawishiwa.
Amen. On her own willingness. Not because she has been coaxed.
Haleluya. Wengi mna imani za kushawishiwa.
Hallelujah. So many of you have faith that have been coaxed.
Amini dada, amini ndugu, Mungu anaweza hili.
Or believe sister, believe brother. God is able to do this.
Je, uliona mhubiri?
Or did you see the preacher?
Ah, basi wacha niende nikamuone.
Okay, let me go and see the preacher.
Unaona mhubiri lakini hujaona Yesu.
So you are seeing the preacher, but I don't see Jesus.
Amen.
Amen.
Ujaliwe kuona Yesu, maana unaamini neno lake.
You should be able to see Jesus because you believe in his word. He said, he took away all my griefs and all my distress is taken away.
Alisema masikitiko yangu aliyachukua na fedheha zangu alizichukua. Ujaliwe kumuona Yesu huyo na umwamini huyo.
You should be unable to see that Jesus and you believe in him.
Sasa waenda unaombewa kwa Yesu unayemwamini wewe mwenyewe.
So you are going, you have been prayed in the name of Jesus, the one you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa waenda kuombewa, lakini wewe mwenyewe unakiri na kuamini kwamba Yesu ni Bwana, kutafanyika kitu, kutafanyika kitu.
So you are going to be prayed for, but you personally, you are confessing and believing that Jesus is good. Something will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu watu wamesema, kwa sababu mama amesema, kwa sababu mume amesema, kwa sababu baba yako amesema.
Not because people have said, not because your mother said, not because the husband has said, not because your father said.
Wewe unaamini nini?
You believe. What do you believe in?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na Bwana Yesu utamuona wapi?
Hallelujah. Where will you see Jesus?
Ujaliwe kuamini neno lake na uwe na hakika nalo.
You should be able to believe in his word. And you should have that assurance with it.
Haleluya. Ndio tutamwomba Mungu wetu ajalie wakubwa kwa wadogo
Hallelujah. That's why I'm going to pray to our God to enable the big ones and small ones to believe.
kuamini. Moyo uaminio uumbike ndani ya kila mmoja.
A heart that believes.
Tusomee Warumi hiyo yetu 9.
You read the book of Romans, the book of Romans 10:9.
Warumi 10:9. Anasema wewe ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni
He says you, once you confess Jesus, that he is the Lord, and you believe in your heart,
mwako kwamba Mungu alimfufua
that God raised him from the dead, you are going to be saved.
kutoka wafu, utaokoka. Kwa nini usiokoke na umemwamini Bwana Yesu?
Why don't you get saved? And you believe in Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini usiokoke na umemwamini Bwana Yesu aliye ufufuo, aliye mwisho, aliyechukua masikitiko yako na dharau zako, aliyejeruhiwa kwa makosa yako?
Why not be saved and you believe in Jesus Christ? Who is the resurrection? Who is the ultimate? Who took away all our sorrows and all our dismay? Who was injured because of our transgressions?
Shetani anakuambia una laana kubwa haisamehewi.
The devil is telling you have a big curse cannot be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamuonyesha neno la Mungu,
You are showing him the word of God,
masikitiko yangu aliyachukua, alidharauliwa na kufedheheshwa ili mimi nisiwe na fedheha.
that all my griefs, he took them away. He was despised and he was dismayed so that I may not live in distress. So he was bruised because of my transgressions, and he was injured because of my iniquities.
Alijeruhiwa kwa masikitiko, kwa dhambi zangu, na akachubuliwa kwa maovu yangu. Shetani, toka mbele yangu.
So devil, go away before me.
Hayo maovu unayoshtaki nayo Bwana Yesu aliyachukua kitambo.
Or those evil you are accusing me, Jesus Christ has taken them away.
Wanaambiaje mimi nina maovu tena?
So how do you tell me they have iniquities?
Hata kama una dhambi na kushitaki, lakini umpinge shetani kwa hilo, anatoroka, anatoroka, anatoroka.
Even if you have any sin accusing you, but you should oppose the devil with that. He ran away. He will run away. He will run away.
Maana anakuona una hakika, moyo wako unaamini na hakika, moyo wako umethibitika kuwa na hakika.
Because he sees you having the assurance. Your heart is believing and you have the assurance. Your heart is established having the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unakiri wokovu.
And you are confessing salvation.
Wokovu ni nini?
For what is salvation?
Ni kupata haki zako.
It's getting your rights.
Anasema vitakuwa vyako.
He's saying all those things will come to you.
Tusomee Warumi 10:9
You read for us the book of Romans, chapter 10, verse 9.
mpaka 10 tena.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa kinywa chako
He is saying, if you confess Jesus to be the Lord with your mouth
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
and believing in your heart that God has raised him from the dead, then you will be saved.
kuokoka utaokoka. Kwa nini usiokoke?
Then why not get saved?
Na wewe unaamini kwamba Yesu ni Bwana na yuko hai.
And you believe that Jesus is the Lord and he's alive.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Moyoni mwako unaamini hivi.
In your heart you believe.
Hati ya hatia ya dhambi aliifuta akaigongomea msalabani.
The certificate of accusation of sin was taken away and he was put on the cross.
Shetani wanistakije kwamba mimi nina laana nyingi?
So how are you accusing me that I have many curses?
Damu ya Yesu ilifuta hati ya hatia ya dhambi.
The blood of Jesus has taken away the certificate of accusation.
Na uwe na amani hiyo, na uwe na kuamini huko, na kuamini huko jamani, ni kuumbike ndani ya moyo wako binafsi.
And you should have that peace. And you should have that belief. And believing that, my dear, should be created in your own personal heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa mhubiri anaomba, lakini kinachokufanya upate haki,
So the preacher is now praying. The thing that makes you not to get your right, it is because your heart is not believing.
maana moyo wako hauamini. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Unaenda maana watu wanasema, maana mhubiri amehubiri, lakini Mungu awajalie wote aliowaita kuamini.
You are going because your people are saying, because the preacher preached, but God may enable you, those he called, to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu awajalie kila aliyemwita kuamini neno lake, awe na hakika na unayoyakiri ni yale uaminio moyoni.
That God may enable us, everyone he has called, to believe his word, that he may have the assurance. And whatever you're confessing are the things that you believe in your heart.
Maana Bwana Yesu anasema kitokacho kinywa moyoni, kitokacho kinywani mwa mtu kinatoka moyoni mwake.
Because to Jesus is saying, what comes from your heart, what comes from somebody's mouth is coming from his heart.
Akirio mtu yanatoka moyoni mwake.
Whatever you confess is coming from your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kushinda ukinena mema na ndani ya moyo wako kilichojaza moyoni mwako si mema.
You cannot be talking of good things and in your heart, the things that are filling your heart are not good.
Ndio watu hushika mtu hata akapelekwa kotini,
That's why one can be taken to court,
kila anapokaa anasema nitaua mtu,
and wherever you sit down, you say, I'm going to kill somebody.
nitaua mtu.
I'm going to kill somebody.
Tashangaza watu, na huyu mbona anasema hivi huyu, mimi nitanyonga mtu, mimi huyu mtu atachukuliwa kando, wewe mbona wasema?
Then you're surprising people. Then why is this man saying this? That I'm going to kill somebody. So this one will be taken away from here.
Maana wanajua ya kwamba akirio mtu yanatoka moyoni mwake, atakuja yafanya huyu.
Because they know that whatever he's confessing is coming from his heart. He's coming to do them.
Maana haongei amani, anaongea vita.
Because he's not talking peace, he's talking of war.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo kule kusema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana, kwanza ni ujaliwe ule moyo uaminio hapa.
So, saying that you are confessing Jesus to be the Lord, first you should be able to have a heart that believes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwamba ikiwa Bwana Yesu alimfufua Lazaro ni siku ya nne, hata ananuka, kunuka kwangu si kitu, kuoza kwangu si kitu.
That if Jesus resurrected Lazarus and it was on the fourth day and he was thinking, then my thinking is nothing. My rot is nothing.
Huyu alikuwa ameoza hata amewekwa kaburini, hata ni siku ya nne, mimi bado natembea, bado damu zinatembea.
That one was more rotten, he was put in the grave, and it was in the fourth day. But I'm still walking. My blood is still running.
Haleluya! Ni pale mguuni ndipo pameoza,
Hallelujah. Oh, it's only the leg that is rotten. So that place will be resurrected.
patafufuka. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hivi, ujaliwe kuamini hivi.
You should be able to believe that. You should be able to believe that.
Haleluya, kwamba Yesu ni ufufuo, ni ufufuo.
Hallelujah. That Jesus is the resurrection. He is the resurrection.
Alipo yeye Bwana Yesu, chochote kilichokufa kinakuwa hai kwa jina la Yesu, kinakuwa hai kwa jina la Yesu, kinakuwa hai kwa jina la Yesu.
Wherever he is, anything that is dead will be alive in the name of Jesus. It will be never alive in the name of Jesus. It will be made alive in the name of Jesus.
Na ujaliwe kuamini hivi, na ujaliwe kufurahi, maana umemwona Bwana.
And you should be able to believe that. And you should be able to rejoice that.
Umemwona yuko wapi?
Because you have seen him. Where is he?
Anasema mimi nilichukua masikitiko yako,
He is saying, I took away your sorrows.
amen, na huzuni zako nilizichukua.
Amen. And I took away your griefs.
Hivyo umemwona Bwana hivi, hivyo umemwona Bwana, na Bwana ndiye huyo.
So that we have seen the Lord. That we have seen the Lord. And that is the Lord.
Hilo neno lake, huyo ndiye Bwana.
His word, that is now the Lord.
Tumuombeni Mungu kila mmoja aliyeitwa ajaliwe kuamini kwamba Yesu ni Bwana na alifufuka.
Let us pray to God, every one of us who was called and enabled to believe that Jesus is the Lord and is resurrected.
Haleluya! Kila mmoja ajaliwe kuamini, aumbike moyo uaminio.
Hallelujah. Everyone to be able to believe that. That has to be created in him.
Haleluya, kwamba Yesu Hayuko kaburini tena, yuko hai, ajaliwe kila mmoja.
Hallelujah. That Jesus He's no longer in the grave. He is alive. Everyone to be enabled that way. We were called by God.
Tuliitwa na Mungu. Mbona shetani atie shaka, hofu, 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 hofu?
So why should the devil put fear and doubting in our heart?
Leo ni hofu kila mahali, hofu kila mahali.
Today there is fear everywhere.
Hii hofu haitoki kwa Mungu wetu, na hatukuanza na hofu sisi.
This fear is not coming from our God. And we didn't begin with this fear.
Amen.
Amen. We didn't begin that way.
Hatukuanza hivyo, hatukuanza hivyo, hatukupokea wokovu kwa hofu kutoka kwa missionary na mama mwanzilishi.
We didn't begin that way. We didn't receive this salvation through fear from the founder mother.
Hawakuwa na hofu hizi.
They never had these fears.
Ni shetani ameondoa ile mbegu ya kuamini.
It is the devil that has taken away the seed of believing.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu kila uliyemwita yeye Mungu wa missionary.
So let us pray to our God that everyone that you have called, amen,
Amen. Mjalie roho iaminio, roho iaminio, roho iaminio neno lako.
enable him to have a heart that believes, a heart that believes, a heart that believes in your word.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili kila mkubwa mdogo afikie haki uliyomwitia.
So that everyone, big and small ones, may confess the right that you have called him for.
Uondoe shaka kwa kanisa lako, kwa kila uliyemwita.
That you remove away all the doubting from your church to everyone that you have called.
Ondoa shaka, mbegu ya shaka ambayo shetani aliipanda, akang'oa ile mbegu ya imani.
Remove all the doubting, the seed of doubting which the devil has planted, that he took away the seed of faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumwambie Bwana Yesu, turegeshe na uumbe ndani ya moyo wa kila uliyemwita
Now let us tell Jesus Christ, restore unto us and create into us, inside the heart of everyone that you have called, the heart that believes.
moyo uaminio. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa mkubwa kwa mdogo, na ile mbegu ya hofu na shaka ile Bwana Yesu ataing'oa.
Big ones and small ones. And even that seed of doubting and fear, that Jesus will uproot it.
Hayo ni mapando ambayo hayakupandwa na Baba Mungu.
Those are the plants which are not planted by our Father God.
Na sisi tuliitwa na Mungu, maana tuishi watu wa shaka shaka na hofu hofu na hofu hofu na hofu hofu.
We were called by God. Why should we live in doubt and fear here and there?
Hii hofu yatoka wapi?
Where is this fear coming from?
Haleluya!
Hallelujah.
Na uliitwa na Mungu na ulichaguliwa na Mungu, na aliyowachagua anasema nitawahesabia haki.
And you were called by God. And you are chosen by God. And the one who chose you, he's saying, I'm going to justify you.
Hii hofu si haki.
So this fear is not your right.
Bwana atuponye hofu.
Oh Lord, heal us from this fear.
Na waomba tupige magoti muombeni Mungu wetu.
Let us all kneel down and pray that way.
Amen.
Amen.
Tuna neno hili mpaka mwisho.
We have this word up to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini mpaka mwisho ile mbegu ya hofu na hofu itakuwa imeondoka.
And I believe to the end that seed of fear and doubting shall have gone away.
Ikiwa alituita tuhesabie haki, na kuhesabiwa haki kutakuja kwa kuamini.
If he called us to justify us, and to be justified will come because of believing.
Hii shaka na hofu inatoka wapi?
Then why this fear and doubting?
Na anasema ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua na kukiri kwa kinywa chako, haleluya, utaokoka.
Where is it coming from? He says, once you believe in your heart that God raised him from the dead and confess with your mouth, hallelujah, you will be saved.
Kuokoka maana yake bado utapata haki zako.
Saving means you're going to get your rights.
Kukiri maana yake bado ni kuamini.
Confession means believing.
Kinywa chako unakiri nini?
Your mouth, what are you confessing?
Haleluya.
Hallelujah.
Na huwezi kukiri mema ambayo huyaamini moyoni.
And you cannot confess something good that you don't believe.
Na kimtokacho mtu kinatoka moyoni mwake.
Whatever comes from your mouth is coming from your heart.
Haleluya. Na sivyo tulivyoanza, sivyo tulivyoanza, sivyo tulivyoanza, sivyo tulivyoanza.
Hallelujah. And that's not the way we begin. That's not the way we began. That's not the way we began. It is not the way we began.
Amen.
Amen.
Hata mwanzilishi akajua leo, akaja leo, missionary ashuke leo, anajua sivyo nilivyoacha.
Even if the founder comes today, missionary to come today, he will know that this is not the way I left you.
Watu wasakasaka, wasakasaka, wasakasaka.
People are doubting and doubting.
Mimi nikiangalia hivyo, hatukuanza hivyo.
If I look at you, this is not the way we began.
Haleluya. Kwa nini shetani aing'oe mbegu ya imani na apande hofu, hofu, hofu?
Hallelujah. Why should the devil uproot the seed of faith and to plant fear and fear?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ataturejesha katika msingi wa imani.
God will restore us into the foundation of faith.
Msingi wa imani.
The foundation of faith.
Mioyo iaminiyo kwamba Kristo Yesu hayuko kaburini.
A heart that believes that Jesus Christ is no longer in the grave.
Alisema imekwisha.
He said it is finished.
Hatia aliifuta.
The certificate of accusation is broken down.
Kwa jina la Yesu nimepona.
In the name of Jesus, I'm healed.
Vinakuwa vyangu, vinakuwa vyako.
Then the things come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wakati wa ufufuo huu.
It is a time of resurrection.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
Let us all stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini mioyo hii yetu hii
And I believe our hearts, some revival of faith has come in.
naingia uvivio wa imani. Maana Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi.
Because God is together with us in his servant.
Kwa tumaliza ibada yetu,
So we have finished our service,
tunamsihi ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
beseeching one brother to close the service with a word of prayer.
Umeona Baba, tunaenda Bwana kombo, kwa sababu tulikuwa hatujajua haki yetu ya kwamba tuliitwa kutoka asili, tulichaguliwa kutoka matumboni mwa mama zetu Baba, ndiposa tukawa Baba hatuamini wala hatujui ya kwamba tuliitwa, lakini kwa sababu ya neno lako Baba umefungua kila mmoja amepata kuelewa ya kwamba aliitwa tena alichaguliwa kutoka mwanzo. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu umeanza pamoja nasi. Na kuomba Baba, tunapofumukana ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako, nyumba ya mtumishi wako, ukatie nguvu mtumishi wako, ukaonekane Baba katika kanisa lako. Baba, tazama tunaenda kufumbukana, Baba kawe pamoja nasi, ukatuongoze mpaka manyumbani kwetu. Nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na umeturudishia haki zetu kutoka leo. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mama karibu.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.